Mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba mafanikio yana siri. Kuwa mtu mkuu duniani kuna siri. Kufika mbali hapa duniani kuna siri, na watu wengi hawajui siri, ndio maana wamekufa wakiwa watu wa kawaida. Safari yako ya maisha lazima ujue, je, wewe unataka uwe level gani? Unahitaji kuwa ni mtu wa chini, mtu wa daraja la kati, au mtu mkuu duniani? Matokeo ya kile utakachokipata ni maamuzi yako ya leo kusema kwamba mimi nahitaji kufanikiwa. Lakini mafanikio huwa yaji hivi hivi, yanahitaji sacrifice, yanahitaji kafara. Kafara ya kwanza kwenye maisha yako unayotakiwa kuifanya ni kutoa maisha yako yote kwa ajili ya Yesu Kristo. Kuwa tayari kutoteteleka wala kutosumbuka na nguvu za giza. Watu wa giza wana madhabahu yao, wana kafara zao, wana mawazo yao na wana matendo yao, lakini pia wana sadaka zao. Na watu wa Mungu, ili uweze kufanikiwa, mtangulize Yesu na toa sadaka inayokubalika, hususan fungu la 10. Watu wengi hatujui, lakini matokeo ya mafanikio yako, ili yasisumbuliwe, ili yasiharibiwe, ili yasiibiwe, ili yasiteketee, ili yasikose mwelekeo, lazima kuna nguvu isiyoonekana ambayo ni nguvu inayotokana na sadaka. Ibrahimu alivyotaka kubarikiwa, alilazimika kutoa sadaka ya mwanawe wa pekee, lakini baadaye akapatikana Yesu kama mwanakondoo, ndiye akatolewa sadaka. Nataka nikuulize, umetaka kufungua biashara, kazi, huduma, umetoa sadaka gani ili ilinde biashara yako? Hiyo ni siri ya kwanza. Ya pili ni utakatifu. Unapokuwa mchafu, unapokuwa unatenda dhambi, unapokuwa unatumia pesa ya kwenye uchafu kuiendesha kwenye biashara yako, unatia unajisi kwenye system nzima ya maisha yako. Pesa ya utapeli unaiweka kwenye biashara, pesa ya uzinzi unaiweka kwenye biashara, pesa ya kuuza mwili wako unaiweka kwenye biashara. Unatafuta nini rafiki yangu? Unataka kufanikiwa au unataka kufilisika? Watu wengi hapa duniani huwa tunahisi hatufanikiwi kwamba tuna laana, lakini tunaangalia matendo yetu, je, yanaendana na mipango ya Mungu? Kubarikiwa utabarikiwa sana na kutamkiwa baraka, lakini je, umeacha njia isiyofaa ili Mungu akubariki? Maandiko yanasemaje? Ukisoma kitabu cha Mwanzo, anahitaji tubarikiwe. Mwanzo 26, Mwanzo 1:26 mpaka 28 na Mwanzo 12:2 na 3. Lakini hayo yote lazima yatokee kwamba tunahitaji kufanikiwa, lazima tujue sheria. Sheria iko wapi? Ukisoma kitabu cha Yoshua 1:3 hadi 9, anakuambia maneno yake na sheria yake isiondoke, torati yake isiondoke, ndipo utakapofanikiwa sana. Lakini pia ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14, anakuambia utakuwa juu, utakuwa chini, utakuwa kichwa, utakuwa mkia. Lakini hayo yote ni matokeo ya kufata sheria ya Bwana. Kwa hiyo kumbe utakatifu utakaoweka kwenye maisha una pasenti kubwa ya kubadili historia ya maisha yako. Ndio maana maandiko anasema kwamba pasipo na maono watu wangu huhangaika, huangamia na hushindwa kujizuia. Watu wasio na maono ndio wako tayari kufanya uzinzi, kutumia pesa ya kwenye biashara kuiweka kwenye uzinzi. Wapo tayari kutumia pesa ambayo ingewafanikisha kuiweka kwenye revu. Wapo tayari kutumia pesa ya giza kuiweka, au wako tayari kumwacha Mungu na kwenda kwa waganga wakihisi watafanikiwa. Lakini matokeo ya hapa duniani, huwezi ukafanikiwa kwa kuchanganya miungu wawili. I mean kuchanganya nguvu mbili zisizoonekana. Mafanikio yanadeterminiwa na nguvu ya Mungu. Utajiri na heshima vinapatikana kwa Mungu. Kuwa mtu mkuu na ukawa na amani unapata kwa Mungu. Uliza matajiri wanaotumia nguvu za giza kama wana amani. Unashangaa wanalala chooni, unashangaa wanatembea peku, unashangaa wana magari hawayatembelei. Kwa hayo yote yanakufanya mtumwa. Lakini tukijua siri kwamba Yesu ana utajiri, Mungu ana utajiri, ila anachohitaji ni kufata sheria yake. Ndugu yangu, Hautokufa maskini hapa duniani. Kitu cha tatu, tafuta kusoma neno la Mungu na kulielewa na kuanza kuliishi. Neno la Mungu litavunja kila mashambulizi. Kumbuka hapa duniani tunahisi tukiwa na wazo zuri la biashara, tunahisi tukiwa na mipango ya biashara, tunahisi tukipata eneo la biashara inatosha. Ndugu yangu, wengi wamefilisika, lakini tukijua siri isiyoonekana kwamba ina nguvu ya kutupa matokeo yanayoonekana, hata siku moja hatutoacha kumwamini Yesu na kumweka kwenye maisha yetu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unahitaji kufanikiwa na umechoka kuwa maskini. Unahitaji kuwa nyota, umechoka kuwa gizani. Unataka uvutie na kuwa na influence kubwa hapa duniani. Umechoka kuishi maisha ya kufungiwa chini ya meza. Unahitaji nini kwenye maisha yako? Amua leo kuchukua hatua ngumu na stahiki ili Mungu afanye jambo kubwa kwenye maisha yako. Leo ni siku yako ya kubarikiwa sana. Kwa watu wa Mungu, nataka nikufundishe na nikukumbushe kwamba usiache kutuma maombi 12. Tuma maombi 12. Kuna watu wengi wamejibu, mamilioni ya watu leo wana ushuhuda mwingi, siposti, lakini watu wanapata matokeo, wanapona, wanabarikiwa, wanafunguliwa, wanakuwa watu wakuu hapa duniani. Lakini pia nataka nikukumbushe kwamba tuna ushauri pia juu ya mahusiano, juu ya imani na juu ya mafanikio yako ya kiuchumi, na ili uwe tajiri mkubwa hapa duniani. Kwa hiyo hayo yote matatu utayapata kirahisi. Namba yetu iko pale, lakini pia unahitaji vitabu rafiki yangu. Tuna vitabu zaidi ya 15. Sasa vipo vitabu juu ya imani, juu ya ndoto, juu ya mahusiano yako ambayo unataka uyaponye. Umekuwa ni mtu ambaye unateseka kwenye mahusiano, hujawahi kuwa na furaha. Umekuwa ni mtu ambaye umeachwa, leo unatoa machozi na hujawahi kuhisi kama utapendwa na utakuwa mtu mkubwa hapa duniani. Je, ni mtu ambaye hujawahi kupata ndoa, wote wanaokuja wanakudanganya na wanakimbia? Ni nini kinatokea kwenye maisha yako? Je, imefikia hatua unataka kunywa sumu kwa sababu kila mtu anataka hakupendi, huthaminiki? Kabla ya hayo yote mabaya kupata, tutafute na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Lakini unataka kufanikiwa, umechoka maisha ya maskini. Unahitaji kuwa nyota na mtu mwenye mvuto mkubwa duniani. Unahitaji kuwa na ushawishi mkubwa namba moja duniani. Usiache kututafuta. Mungu yupo, Yesu yupo na atakusaidia kirahisi. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.